Usikose kusubscribe channel yetu.
Amjambo wapenzi watazamaji wa Kibenge TV. Niite Sugar Helen, mtangazaji wenu wa kila siku. Na kwa mara nyingine tena nawaletea breaking news ambayo tunaiona hapa nyuma yetu, na tumeamua kumtembelea kaka yetu ili tuweze kujua mengi zaidi, na atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Mambo vipi bro?
Salama kabisa, mzima, tunamshukuru Yesu.
Mzima? Kwa majina unaitwa
Naitwa Martin Kiba.
kama Arte Kiba, na unafanya kazi gani?
Mimi sijui kazi gani, kiroho kimwili?
Kiroho, sababu tuko hapa kiroho.
Ya, asante. Kiroho mimi ni mwimbaji mwinjilisti. Ya.
Mwimbaji mwinjilisti wa gospel. Sasa mnasemaga kwamba mamedia kwa gina tembelea watu wa gospel, ila leo tumeamua kuwatembelea.
Tunashukuru sana, hii tumeona baraka na fursa, kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Na mnapa nyuma tunaona celebration Inuka. Ni ina maana gani?
Inuka Gospel Celebration, tumeamua kuweka hivyo kwa sababu tulijua ya kwamba anayestahili kuinuliwa na kusifiwa ni Mungu peke yake. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya hiyo celebration, tunakuja kumuinua Mungu. Yeah.
Na nia na mazumuni ya hii celebration ni ipi?
Nia ni kusema kwamba jina la Kristo, jina la Mungu liinuliwe, jina la Mungu lisifiwe, litukuzwe, sababu ni yeye anastahili sifa, ni yeye anastahili utukufu, ni yeye anastahili kuinuliwa.
Na ni kipi kimekuingia mpaka ukaona katika hii yale ambayo tulionayo mpaka uorganize hii celebration?
Ya ni kusema kweli kwamba ilikuwa ni hali gumu sana, kwa sababu wakati niliwaza mpango huu sikuwa nafikiria kwamba hii hali inaweza kutokea, lakini imetokea, na wakati imetokea nilijua kwamba tu ni changamoto na haziwezi kunizuia kufanya kitu cha kimungu. Kwa hiyo niliamua kwenda na programu hii polepole, na hata kwamba kuna baki wiki mbili ili kwamba tuhitimishe programu hii. Kwa hiyo tuliona ni vema tu tufanye, haijalishi hali ya nchi, lakini tukaona ni vema tuifanye tu.
Ni yako mwenyewe wala mko group?
Bon, ni kusema kwamba niko chini ya uongozi, chini ya lebo wanaita MBC Production ambayo inaongozwa na mtumishi wa Mungu Leader Kalerano, na msalimu kwa kupita. Ni yeye ndiye amenichukua, kunizamini, kunisupport, kunipushi na kufanyikisha huu mpango. Yes.
Na hii ni kama concert yako ya ngapi toka uanze kipaji cha gospel?
Tokea nianze kufanya mziki wa Injili, niseme hivyo, au kuanza kuandaa vitu kama na hivi, nimewahi kufanya vitu vingi sana kwenye group wanaliita To God Be the Glory Ministry. Tulifanya vitu vingi sana hapo, lakini pia hii ni tamasha yangu ya kwanza nafanya tokea nianze career solo. Voilà.
Yaani ni yako wewe peke.
Ya, hii ni ya kwangu.
Na itakuwa tarehe ngapi, watalipa ngapi, na upatie address yote complete.
Ya, itakuwa tarehe 30 kwa Kiswahili kizuri, lakini Kiswahili cha kawaida cha Kongo wanasema tarehe 30, le 30 ya mwezi wa tatu, mwezi huu tunao. Kwa hiyo tutakuwa hapa kwenye kanisa la Source de Vie ambalo liko Mlongwe, mkomine ya Mlongwe, Avenue Mulongwe, upande wa juu, unapanda juu ya barabara utaona kanisa liko hapo. Tutakuwa hapa le 30, saa ni 14h, saa 8 kabisa tunaanza kumuinua Mungu hapa, na kiingilio ni bure. Unakuja mapema kwa sababu na nafasi ndogo sana. Kwa hiyo fika mapema sana uchukue na nafasi na upate na nafasi kubwa ya kumwabudu Mungu. Ya.
Na kama gisi ninavyoona uwanja ni mdogo kweli. Je, watu wakija hapa kuna uwezekano wa kuangalia hata nje?
Watu wakijaa kweli, uwezekano huo ni tunaweza kusema kwamba hatujafikiri kuhusu hilo, lakini watu wakijaa tunaweza hata kutoa viti, tunatoa viti, watu wanasimama wanaabudu Mungu. Inawezekana, ya, inawezekana watu wakasimama kabisa na tukamuinua Mungu, na inakuwa jambo la baraka sana.
Na tutarajie kipya gani kwenye hiyo celebration Inuka?
Mapya yapo mengi sana, watu wakuja wataenjoy mziki wa Injili, watamsifu Mungu, neema ya Bwana itakuwa sana, watu watabarikiwa sana. Kwa hiyo watu wajiandae tu, waandae mioyo yao kuja kupokea vitu vya kimungu hapa hiyo siku.
Na tunaona wa invité hapa ni wadogo kutokana na wa invité ambao wanafanya gospel hapa mjini Uvira. Ni hawa tu ndio wataperform ama kutakuwa wengine wenye wako nje yao?
Hao wataperform, kuna wale watatokea Bujumbura, kuna wengine watatokea Bukavu kama Mungu atatukirimia neema ya njia. Kuna wengine watakuwa wa hapa nyumbani kama gisi umeona hapo, kuna To God Be the Glory Ministry, kuna Alpha Song Ministry, kundi ambazo zinafanya vizuri hapa Uvira, watakuwepo hapa, na wengine tu wahudumu wengi watakuwa hapa. Unajua unaweza kuwa usihudumu kwa njia ya nyimbo, lakini pia ukasaidia kwa maombi na sifa inamrudilia Mungu. Yeah.
Nilikuona kwenye concert ya Kampe Samuel. Ulikuwa pale na ukaperform, ila yeye cha ajabu simuoni kwenye hao alikuwa wako hapa.
Yeah, bon, nilikuwa hapo na nikapata na nafasi ya kutoa taarifa kuhusu mpango huu, lakini pia niseme kwamba sikukuwa kwenye afishe ya kwake, lakini nimefika. Ni vile naye atakuwa hapa, hata kama sijamuweka, tutakuwa naye hapa na itakuwa baraka sana.
Asante, neno moja mbili tatu kwa kuaga mashabiki wako.
Ninawashukuru sana, nashukuru mashabiki wangu wote, nashukuru Wakristo, madini yote, Uislamu, nawashukuru sana. Hiyo siku ni siku ya Mungu, kwa hiyo tunaamini tutakuwa hapa ni kwa ajili ya Mungu na tutapata tena nafasi ya kuombea nchi yetu. Kwa hiyo kabila zote, dini zote waje hapa tumsii Mungu wetu mmoja wa Afrika, wa nchi yetu ya Kongo na Uvira, ili kwamba aturejeshe tena amani. Jambo lingine nawashukuru sana Kibenge Videos ya ninyi ni mmoja kati ya video ambazo wanafanya vizuri hapa. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Mungu wa huduma yangu atawakirimia neema. Naamini siku moja hapa tutakuwa wote hapa tunamuinua Mungu na hii itakuwa ni juu ya utukufu wake. Kwa hiyo big up sana, Mungu wa mbinguni awatie nguvu na awakirimie neema ya maisha marefu na wabariki sana.
Amen. Asa wewe unaweza ukatengua ile kauli ambayo mnasemaga kwamba sisi wa majors hatukwagi tunawatembelea nyinyi wafanya gospel.
No, kweli nimeamini kwamba ni pengine wanamuziki wa gospel hawajajitolea, hawajakuwa na ule moyo wa kusogelea media. Unajua kitu ambacho kinaweza kufanya muziki wa injili ukaenda mbali ni kuwa kwanza na ushirikisho na media. Hiyo inaweza kutusaidia sana. Kwa hiyo ndugu zangu wanaofanya muziki wa injili, wanaotaka kufanya injili iwafikie watu mataifa yote, msogelee media, kwa sababu huu ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa media. Kwa hiyo tuisogelee sana na itakuwa baraka sana.
Asante, na hapa ndipo tunafikia mwisho wa kipindi chetu, tunakwenda kuagana na kaka Martin. Kwa hiyo celebration Inuka le 30 sio siku ya kukosa. Ukikosa utakuwa unajikosea mwenyewe. Karibuni tumtukuze Mungu. Asante, bye bye.
Usikose kusubscribe channel yetu.